Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu na tunaendelea kukukaribisha kwa mara nyingine. Usisahau kusubscribe, like na comment pia video zetu hususan hizi ambazo tunaendelea kukuletea hapa. Na hii ni moja kati ya habari ambayo inasikitisha sana kutoka Azam Sports Club ambapo taarifa hii hapa ya majeraha ya Prince Dube ambaye ni mshambuliaji wa Azam, ambaye Prince Dube huyu ambaye aliumia kwenye mchezo wa Yanga jana wakati wanacheza na Azam, na Azam ki uhalisia walikuwa wapo nyumbani pale Chamazi. Ilikuwa ni dakika ya 15 ya mchezo baada ya kipindi cha kwanza kuanza, ilikuwa dakika ya 15 tu, ambaye kumbe Prince Dube anatakiwa na anatarajiwa kwenda Afrika Kusini kwa matibabu zaidi. Dube ni raia wa Zimbabwe huyu ambaye ni mshambuliaji hatari sana. Aliumia dakika ya 15 kwa kuvunjika mfupa wa mbele wa mkono wake wa kushoto unaoitwa ulnar. Huu ni mfupa unaoanzia kwenye kiwiko na kushuka hadi kwenye kidole cha mwisho. Ataondoka nchini Jumapili Novemba ya 29 kwa ndege ya shirika la Kenya Airways ambapo ni KQ na atatibiwa kwenye hospitali ya Vincent Pallotti iliyopo Cape Town chini ya daktari bingwa wa mifupa Robert Nicholas. Azam FC wao wamekuwa wakiitumia hospitali hii kutibia wachezaji wao tangu mwaka 2011. Kupitia peji yao ya Instagram wamemposti na kusema, tunampa pole na kumtakia matibabu mema na kupona haraka Prince Dube. Wanasema get well Mgada, aitwa Mgada the Prince dot kumi na dot sabini na tatu katika peji yake ya Instagram. So tuendelee kumwombea mchezaji huyu wa Azam Sports Club, Azam official kabisa hawa, kwa kuweza kuumia jana baada ya kudondoka vibaya na kuweza kuvunjika wo mfupa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia video zetu ili haya yote basi uendelee kuyapata hapa hapa kupitia Msela.